Katika taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba msichana mwenye umri wa miaka 16 ameripotiwa kubakwa na kiongozi mmoja wa kidini katika kijiji cha Giaki, kaunti ya Meru. Msichana huyo ambaye alikamilisha masomo yake ya kidato cha 8 mwaka jana anasemekana kupotea wiki moja iliyopita kabla ya kupatikana nyumbani mwa mchungaji huyo. Familia yao iliweza kutambua kisa hicho baada ya msichana huyo kuanza kulalamikia kuwa mgonjwa kila mara na kuamua kumpeleka hospitalini kupata matibabu, ambapo ilibainika kuwa msichana huyo alikuwa mjamzito. Sasa familia ya mtoto huyo imeitaka idara husika kuingilia kati katika hatua ya kutafuta haki.
Hiyo pasta akakasukua, akaenda naye akatumia kama bibi yake, na nikamtoto kadogo ako na miaka 16. Anakaa naye anasumbua mtoto, anasumbua mtoto mpaka akafanya mtoto mtu mzima, akamweka mimba. Sasa juu ya kumweka mimba, sisi ndio tuliambiwa, tukamchukua tukampeleka hospitali. Akienda kwa hospitali akatibiwa, akaona yeye iko na mimba. Sasa tukimuita huyo pasta akasema atanyonga huyo kamsichana. Sasa tukauliza mnyonge aje? Sasa ndio tunasema sasa tukuje kwa serikali amnyonge juu ya serikali.